Baada ya makadirio ya bajeti kusomwa hapo jana na waziri wa fedha Uhuru Kenyatta, maswali mengi yameibuka haswa yanayoangazia mwananchi wa kawaida. Na katika mtaa wa Embakasi hapa Nairobi, wenyeji hawajui ni vipi hali yao ya maisha itakavyoinuka, kwani bei ya bidhaa muhimu kama vile unga na sukari imepanda, huku ushuru ukiwekewa wafanyakazi wa mapato madogo. Kinyume na matarajio yao kwa wafanyakazi walio na mshahara chini ya shilingi 20,000 wasitozwe ushuru, mambo yalikuwa kinyume pale waziri wa fedha aliponyamaa kuhusiana na swala hilo. Hatua hiyo inamaanisha kuwa wafanyakazi watakaokosa kulipa ushuru ni wale wenye mishahara chini ya shilingi 12,166.
Mi jana nilikuwa natarajia about tax vile waliongea, wenye wanapata chini ya 20,000, kwa sababu saa hizi tukiongea wenye wanapata less than 20,000 ni wachache sana saa hizi. Kwa hivyo tunaomba wenye wanapata hizo at least wasitaxiwe.
Kando na hayo, Wakenya wengi hususan wale wenye mapato ya chini wanasema ni nafuu kwa serikali kutoza ushuru kwa bidhaa kuliko kudhibiti mishahara yao kwa ushuru, kwani hali ya maisha imepanda mno huku matumizi ya pesa taslimu yakiongezeka kila uchao.
Kwa mfano kama mimi, anapatiwa 10,000 kwa kazi, amelipwa na unapata imekatwa, na ukienda kwa duka ile pesa umepewa hautapata bei iko tofauti na ule mtu anapatiwa 40,000, 100,000.
Huku serikali ikipiga darubini ukuaji wa uchumi kwa asilimia 3.5, sasa inakisiwa kuwa huenda lengo hilo lisiafikiwe kutokana na hatua ya Wizara ya Fedha ya kutoondolea ushuru wafanyakazi wenye mishahara midogo.
Matarajio yetu ilikuwa ya kwamba at least upande wetu pia, yani pesa iwe, yani tuseme kama salary iongezwe, ili hata sasa wakitutoza ushuru at least hatuoni ugumu wowote.
Swali sasa ni je, uundwaji wa bajeti unazingatia pengo kati ya walala hoi na walala hai? Johana Chacha, KTN Leo.